Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo kuna swala la kuwasaidia, la kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo na wakati maki wa ngazi zenu. Inawezekana nyie hamjui, lakini mko hapa kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mna kila sababu ya kujipongeza wenyewe kwa kuchagua na kukiamini Chama cha Mapinduzi, ambaye hatimaye leo mko hapa kufaidi matunda ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jiulizeni, mwaka mmoja tunatoa shilingi milioni 701, kwa miaka 5 bilioni 3.5 zinakwenda kwa wananchi. Mnapewa mkopo usio na riba. Utapata wapi mkopo usio na riba? Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi pekee yake. Tukihamasisha watu walipe kodi, walipe tozo, manake mapato ya ndani yanakwenda juu. Mmeona uhusiano huu? Badala ya milioni 700 tutakuja kupata bilioni 1 hapa kwa mwaka. Hawakuishia hapo tu, wakaenda mbele wakasema ile asilimia 10 tuigawanye zaidi. Katika ile 10, 4 wapate wanawake, 4 wapate vijana na 2 wapate wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo halmashauri sasa wanalazimika kutekeleza hilo. Nalisema hili kwa urefu wake ili muone maamuzi ambayo mnayafanya kipindi cha uchaguzi yanakwenda kugusa maisha yenu. Leo wote mtakayepata fedha hii mjue ni kwamba maamuzi mliyoyafanya kipindi cha uchaguzi ndiyo yanagusa maisha yenu.
Lengo la Mheshimiwa Rais kwenye mikopo hii ya ujasiriamali liko wazi, ni kukuhamisha kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Hatutaraji baada ya mikopo hii wale ambao wanufaika wa vikundi vile wabaki katika stage ile ile, lazima muwe mmebadilika. Ni kweli ni mikopo ambayo haina riba, lakini inakuja kwenu kwa muda maalum, na baadaye muweze kurejesha fedha hizo tuweze kusaidia wenzenu.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea katika mwaka wa fedha 2021 ilitenga kiasi cha shilingi milioni 356,700 kutoka mapato ya ndani na jumla ya shilingi milioni 356,700 zimeweza kuchangiwa katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, katika kipindi cha robo ya pili Oktoba Disemba, halmashauri ilikopesha vikundi kwa mfumo wa viwanda shilingi milioni 465 kwa mchanganuo ufuatao: vikundi vya wanawake sita kiasi cha shilingi milioni 310, vikundi vya vijana vitano kiasi cha shilingi milioni 145 na watu wenye ulemavu kikundi kimoja ni kiasi cha shilingi milioni 10. Halmashauri imekopesha kiasi cha shilingi milioni 236 kwa vikundi 15 vya wajasiriamali wenye jumla ya wanachama 118 ikiwa ni fedha za asilimia 10 za mapato ya ndani.